بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Leo biidhni albari tabaraka wa taala tunataraji kumaliza mlango wa 11 ambao ni takfinu almayiti, kumkafini, kumvisha sanda maiti. Tunaanza na masala ya 40, وهي قول المؤلف رحمه الله تعالى: والمحرم يكفن في ثوبيه اللذين مات فيهما، لقوله صلى الله عليه وآله وسلم في المحرم الذي وقصته الناقة وكفنوه في ثوبيه اللذين أحرم فيهما. قال: والمحرم، نمت aliyehirimia ibada ya hija au umra, yukaffanu fi thawbaihi, atakafiniwa kwenye nguo zake zile zile mbili alizovaa, ambapo ni shuka begani na kikoi kiunoni. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi almuhrim alladhi waqasathu an-naqa, kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pale alipofariki yule mtu aliyekuwa amehirimia ibada ya hija baada ya kupigwa na ngamia wake, akasema alayhi salatu wassalam, wakafinuhu fi thawbaihi, mkafinini katika nguo zake hizo mbili, alladhaini ahrama fihima, ambazo amehirimia akiwa ndani ya nguo hizo mbili. Kwa hiyo mtu aliyehirimia, na hili linakuwa kwa mwanamme ndiye anayevaa mavazi maalum tofauti na mavazi ya kawaida. Mwanamme anapohirimia ibada ya haji au umra anavaa shuka mbili, shuka moja anafunga kiunoni na shuka nyingine anatupia mabegani. Kwa hiyo huyu ikitokea amefariki, basi sanda itakayotumika ni nguo zile zile alizokuwa amevaa. Masala ya 41, qala wa yustahabbu fil kafani umurun, na kuna mambo inapendeza yazingatiwe katika sanda. Inapendeza mambo haya kuwepo kwenye sanda. Al-awwal, jambo la kwanza, albayadhu, weupe, bimaana kitambara cha sanda inapendeza kiwe cheupe. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ilbisu min thiyabikum albayad, vaeni nguo nyeupe. Ilbisu min thiyabikum albayad, vaeni nguo nyeupe. Fa innaha khairu thiyabikum, kwani ndiyo nguo bora, kwani ndiyo nguo bora, kwa maana ya usafi, unadhifu, lakini pia ndiyo nguo bora kiafya. Wakafinu fiha mautakum, na wakafinini katika nguo nyeupe wale watakaofariki miongoni mwenu. Wakafinu fiha mautakum, na maiti miongoni mwenu muwakafini kwa nguo nyeupe. Kwa hiyo hili ni pendekezo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, watu wa khitari sanda nyeupe pale ambapo wanataka sanda kwa ajili ya kumkafini ndugu yao aliyetangulia. Hili ni jambo la kwanza linalopendeza katika sanda. Athani, jambo la pili, kaunuhu thalathati athwab, sanda kuwa vitambara vitatu. Hii ni sunna vile vile na ni jambo ambalo linapendeza. Kaunuhu thalathati athwab, Sanda kuwa katika vitambara vitatu, cha kwanza, cha pili, cha tatu. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, kwa hadithi ya Bi Aisha amesema, inna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume sala na salamu zimfikie, kufina fi thalathati athwabin, alikafiniwa kwenye vitambara vitatu, yamaniya, vilivyotengenezwa Yaman, bidhun suhuliya, vyeupe kutoka, hii ni miji ambayo kunatengenezwa hivyo vitambara, suhulia, vinatokea suhuli huko. Min kursufin ay min alqutni, kitambara cha cotton. Laysa fihinna qamisun, katika sanda yake hapakuwa na kanzu. Laysa fihinna qamisun, katika vitambara hivyo vitatu vya sanda hapakuwa na kanzu. Hii kanzu inatumika sana kisasa kwenye sanda ya mwanamke, kuna kitu kinaitwa kanzu, ijapokuwa shar'an hakuna mambo ya kanzu wala kilemba. Laisa fihinna qamisun, katika hivyo vitambara vya sanda hakuna kanzu wala imama wala kilemba. Udrija fiha idrajan, vimewekwa pamoja, cha kwanza, cha pili, cha tatu. Hili ni jambo la pili ambalo ni mustahab kuzingatiwa katika sanda, kuwa vitambara vitatu. Athalithu, jambo la tatu, an yakuna ahaduhuma thawba hibara idha tayassara, moja katika hivyo vitambara vitatu kiwe kitambara cha mistari kama itawezekana. An yakuna ahaduha, kiwe kitambara kimoja kati ya hivyo vitambara vitatu, thauba hibara ni kitambara chenye mistari stari, idha tayassara, kama hilo litawezekana. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, idha tuwfiya ahadukum fawajada shay'a falyukaffan fi thawbi hibara, mmoja wenu atakapofariki akawa ana uwezo basi akafiniwe katika vitambara vya hibara, vitambara vya mistari. Na thaubu hibara, nguo ambayo inaitwa ni nguo ya hibara au shuka ya hibara, ma kana min alburudi mukhattata, ni ile shuka ambayo ina mistari stari, ndiyo inaitwa thaubu hibara. Na imekuja hadithi hii kwenye lafdhi nyingine, man wajada saa, atakayekuwa na wasaa, falyukaffan fi thawbi hibara, akafiniwe kwenye kitambara cha mistari. Qala rahimahullah, i'lam, tambua, annahu la taarudha baina hadha alhadith, kwamba hakuna kupingana kati ya hadithi hii inayosema mtu kama atakuwa na wasaa basi azikwe kwenye sanda ambayo walau kitambara kimoja kitakuwa ni cha mistari. Hakuna kupingana kati ya hadithi hii wa baina alhadithi alawwali, na hadithi ya kwanza fil bayadhi, ambayo inaelekeza sanda iwe nyeupe. Ilbisu min thiyabikum albayad wakafinu fiha mautakum. Hakuna tofauti kati ya hadithi hii na maneno ya Mtume aliposema idha tuwfiya ahadukum fawajada shay'a falyukaffan fi thawbi hibara. Kivipi? Hakuna tofauti kati ya hadithi hii wakafinu fiha mautakum, liimkani at-tawfiqi bainahuma biwajhin min wujuhi al-jam'i al-kathira almaluma inda alulama, kwa kuwa inawezekana kuziweka pamoja hizi hadithi mbili kwa namna nyingi ambazo zinajulikana kwa wasomi. Wayakhturu fi bali alana minha wajhan, Sheikh anasema na hivi sasa katika njia za kuziweka pamoja hizi dalili mimi nazikumbuka njia mbili. Hii inaitwa aljam'u baina aladilla, dalili ambazo dhahiri yake ni kupingana na zinazungumzia kitu kimoja. Kabla hujaikataa moja, jaribu kuzikusanya zote kama itawezekana.
Ikishindikana anatafutwa yule mwenye nguvu, dhaifu anatupiliwa mbali. Kwa hiyo inawezekana kuzikusanya hizi hadithi, hii inayoelekeza kwamba sanda iwe nyeupe na hii inayosema sanda iwe ni shuka yenye mistari. Qala al-awwal, namna ya kwanza ya kuzikusanya, an takuna al-hibaratu baydaa mukhattata wa yakunu al-ghalibu alayha al-bayad. Hiyo shuka yenye mistari au kipande kitambara cha sanda ambacho kinazungumziwa kwamba kiwe na mistari, hiyo mistari iwe meupe, au kitambara kiwe cheupe alafu kina mistari ambayo si meupe. Kwa hiyo kuna rangi nyeupe imechanganyika na rangi isiyokuwa nyeupe. Kwa hiyo kitambara hicho hicho kinaweza kikaitwa cheupe kwa sababu ndani yake kina rangi nyeupe. Qala wa yakunu alghalibu alaiha albayad, na rangi iliyoghilibu inakuwa ni rangi nyeupe, ndio rangi ya asili ya kitambara, alafu inakuja mistari ambayo ina rangi tofauti na rangi nyeupe. Nguo hii ndio inaitwa thawbu hibara. Qala fa hina idhin yashmaluha alhadith alawwal bi'tibari anna al'ibra fi kulli shay'in bilghalibi alayhi. Ikiwa nguo hii inayoitwa thawbu hibara tutaifasiri hivi kwamba ni nguo nyeupe yenye mistari isiyokuwa meupe, maana yake ikiwa hivi ndivyo, basi nguo hii itaingia pia kwenye maneno ya Mtume kwamba wakafinini maiti kati yenu kwa nguo nyeupe, kwa sababu kinachozingatiwa ni ile rangi nyingi kuliko rangi kidogo, na rangi nyingi kwenye hii nguo ni rangi nyeupe. Qala wa hadha idha kana alkafanu thawban wahida, na tafsiri hii ni pale ambapo labda sanda itakuwa ni kitambara kimoja. Qala wa amma idha kana akthar, lakini pale ambapo itakuwa ni kitambara zaidi ya kimoja, vimefika vitatu, faljam'u aithar, kuzikusanya hizi dalili ndiyo wepesi zaidi. Wa huwa alwajhu alati, na ndiyo namna inayokusudiwa, ndiyo namna inayofuata katika kueleza jinsi ya kuzikusanya hizi hadithi mbili. Athani, aina ya pili ndiyo hiyo ambayo Sheikh anaitaja, an yuj'ala kafanun wahidun hibara. Ili hadithi hizi tuwe tumezifanyia kazi zote, ni kwamba katika vitambara vitatu kimoja kiwe ni thaubu hibara, wama baqi abyadu, na vile vinavyobaki viwe vyeupe. Wabidhalika yu'malu bilhadithaini ma'an, na kwa tafsiri hii itakuwa tumezifanyia kazi hadithi zote mbili, hadithi inayosema tumieni sanda nyeupe na hadithi inayosema tumieni sanda yenye mistari stari. Kwa maana tutakusanya kwenye hivi vitambara vitatu, kimoja itakuwa ni sanda yenye mistari stari, viwili vitakuwa vyeupe. Wabihadha qala alhanafiya, na kwa tafsiri hii ndiyo tafsiri ya madhehebu ya Imam Abi Hanifa. Wa daliluhum hadha alhadith, na dalili yao ni hadithi hii. Walaysa huwa alhadith alladhi azahu alhafidh li Abi Daud an Jabir, na sio hadithi ambayo alimamu Abu Daud ameiegemeza kwa Jabir, annahu alayhi salam, kwamba bwana mtume alayhi salam kufina fi thawbaini wa burdi hibara, kwamba bwana mtume alikafiniwa kwenye nguo mbili na moja ya mistari. Sio hoja ya Al-Ahnaf, hoja yao ni hadithi hii ambayo tumeitaja. Waqala, na akasema Al-Hafidh isnaduhu hasan, qala fa inna hadha lam yastadillu bihi, hadithi hii aliyoitaja Al-Hafidh akaiegemeza kwa Abu Daud kutoka kwa hadithi ya Jabir, sio hadithi ambayo wamestadili nayo Al-Ahnaf. Bal la wujuda lahu inda Abi Daud, bali hadithi hii haipo kabisa kwa Abu Daud. Bal indahu an Aisha fi hadithiha wa huwa athani, bali hadithi iliyopo kwa Abu Daud ni hadithi ya Abi Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat utiya bilburdi lakinnahum radduhu wa lam yukaffinuhu fihi, paliletwa hiyo shuka yenye mistari lakini hawakumkafini kwenye shuka hiyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa sanaduhu sahihun laula an'anatu Abi Zubair, na sanad ya hii hadithi ni sahihi. Tatizo tu Abu Zubair anayepokea hadithi kwa an'ana an fulan an fulan, walakinahu yasihu bima qablahu, lakini hadithi hii itakuwa sahihi ukiunganisha na hadithi Iliyopita kwamba inafaa au inapendekezwa mtu akafiniwe katika kitambara chenye mistari. Hili ni jambo la tatu la kuzingatia. Naangalia angalau mwenye shuka hapa tutoe mfano. Hamna Masai hata mmoja, na Masai waliopo wameshakuwa wa mjini, wanavaa kanzu, mashati na suruali. Mfano labda tuchukulie mfano wa kilemba. Naona mistari yake ilivyochanganyika. Kilemba kile kina rangi kama mbili takriban. Kwa hiyo thaubu hibara nayo inakuwa katika mtiririko huo, ni shuka ambayo ina rangi nyeupe alafu ina mistari ya rangi nyingine yoyote. Kwa hiyo inapowezekana tunachukua vitambara viwili vyeupe, alafu kitambara kimoja mfano wa kile kilemba tunachanganya na hivi vitambara viwili, kama hilo litawezekana. Lisipowezekana basi tutatumia vitambara vitatu, vyote vitakuwa vyeupe, na hapo itakuwa pia hatujatoka kwenye maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Arabiu, jambo la nne la kuzingatia linalopendeza, tabkhiruhu thalathan, kuifukiza ile sanda mara tatu au kuitia manukato mara tatu, witri yani. Tabkhir ni kufukiza, lakini ikishindikana kufukiza kama njia za kisasa zinavyotumika, watu wanaimwagia mwagia nini manukato, sijui karafuu maiti na vitu vingine, ndio tabkhiri yenyewe hiyo. Tabkhiru thalathan, kuifukiza sanda mara tatu. Inawezekana ikafukizwa sanda kwa maana ikatoa manukato, hata maiti mwenyewe pia anaweza akatiwa manukato. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, idha jammartumul maita faajmiruhu thalathan, mtakapomfukiza maiti, mtakapomtia manukato maiti au sanda atakayokafiniwa, faajmiruhu thalathan, mtieni manukato mara tatu, witri witri yani. Kwa hiyo hili ni jambo pia la kuzingatiwa katika mambo ya sunna. Qala wa hadha alhukmu, na hukumu hii ya kumtia manukato maiti au sanda yake, la yashmalu almuhrima, haimuhusu mtu aliyekufa akiwa amehirimia. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi almuhrimi alladhi waqasathu an-naqa wala tutayibuhu, kwa sababu maelekezo ya Mtume kwa yule bwana aliyekufa akiwa amehirimia alisema msimtie manukato. Kwa hiyo haya ni mambo manne muhimu ya kuzingatia kwenye sanda, kama sanda iwe nyeupe, vitambara vitatu, ikiwezekana kuchanganya kimoja kikawa ni kitambara chenye mistari stari. Jambo la nne, kuifukiza ile sanda mara tatu ama kuitia manukato mara tatu. Masala ya 42, qala wala yajuzu almughalatu fil kafani, wala haifai kutafuta ughali kwenye sanda, kwamba huyu mtu alikuwa na maisha ya kuheshimiwa, kwa hiyo sanda yake pia inatakiwa iwe tofauti. Sanda itaagizwa kutoka kama ni China, kama ni Dubai. Mtu kafa leo, tutasubiri wiki, wiki tatu, nne, tutasubiri sanda. Wala yajuzu almughalatu fil kafan, haifai kutafuta ughali kwenye sanda. Wala ziyadatu fihi ala thalatha au ala thalatha, kama ambavyo haifai kuzidisha vitambara vitatu, ndiyo idadi kubwa ya mwisho. Liannahu khilafu ma kuffina fihi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama taqaddama fi almas'alati sabiqa, kwa sababu kufanya hivyo kuweka sanda zaidi ya tatu ni kinyume na vile alivyokafiniwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Zaidi ya hapo, wa fihi idha'atun lilmali, kuna kupoteza mali, israf. Qala wa huwa manhiyun anhu, na masala ya israf yamekatazwa, la siyama walhayyu aula bihi, ukizingatia haswa haswa kwamba aliye hai alikuwa ni aula zaidi, kama kutafuta nguo ya thamani au kuwa na vitambara zaidi ya vitatu, huyo alikuwa ana haki zaidi kuliko maiti. Sababu maiti haijalishi akizikwa kwenye sanda, akikafiniwa kwenye sanda chakavu au mpya, kama mwema ni mwema, kama muovu Ni muovu. Kwa hiyo hakuna haja kutafuta ughali na sanda ya thamani, sababu haitomnufaisha chochote. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha kariha lakum thalathan, Allah anachukizwa na mambo matatu nyinyi kuyafanya. Qila wa qala, umbea, Allah hapendi umbea. Wa idha'at almali, na israf, kufanya matumizi yasiyokuwa ya msingi au ya muhimu. Wa kathrata sual, na kukithirisha kuuliza maswali yasiyokuwa na tija wala faida. Allah hapendi hivi vitu. Qila wa qal, pamesemwa, fulani kasema, ndio umbea wenyewe huo. Wa idha'at almali, na kupoteza mali, kufanya matumizi yasiyokuwa matumizi ya sawa. Wa kathrata sual, na kukithirisha maswali, kwa maana kuuliza maswali yasiyokuwa na tija. Lakini pia kathrata sual inaingia katika maana ya kuombaomba, pia ni kathrata sual. Kwa hiyo ashahid wa idha'at almali, hadithi hii imeletwa kwenye mlango huu kuzungumzia kipengele cha kupoteza mali. Kutafuta sanda ya ghali ni idha'atul mal, kitu ambacho hakihitajiki wala hakina faida kwa huyo maiti. Qala Sheikh, wa yu'jibuni bihadhihi almunasaba, na inanipendeza kwa mnasaba huu, napendelea kwa mnasaba huu, ma qalahu al-allama Abu Tayyib fi ar-Rawdati an-Nadiyya, ni nukuu maneno aliyoyasema mwanachuoni Abu Tayyib kwenye kitabu chake Ar-Rawdatu an-Nadiyya. Anasema walaysa takthiru al-akfani wal-mughalatu fi athmaniha bimahmudin, kukithirisha idadi ya vitambara vya sanda ama kutafuta sanda ya ghali si swala lenye kusifiwa, si swala zuri. Fa innahu laula wurudu ash-shar'i bihi lakana min ida'ati al-mali, swala hili hata kama makatazo yasingekuja kisheria inatosha kutokufaa kwake kule kuwa kuna kupoteza mali kwenye kulifanya hilo. Liannahu la yantafi'u bihi almayitu, kwa sababu maiti hanufaiki na ughali wa sanda. Wala yaudu naf'uhu ala alhayy, wala ali hai pia hanufaiki, zaidi atakula khasara. Qala wa rahima Allahu Aba Bakr as-Siddiq haythu qala, Allah mrahamu Aba Bakr as-Siddiq pale aliposema innal hayya ahaqqu bil jadidi, aliye hai ana haki zaidi kuvaa kipya. Lamma qila lahu inda ta'yinihi lithawbin min athwabihi fi kafanihi, pale alipoambiwa wakati anachagua nguo ambayo itatumika kama sanda yake, aliambiwa inna hadha khalaqun, hii ni chakavu, imechoka hii. Akasema innal hayya haqqu biljadidi, hii nimechagua kama sanda mtanikafini, kama mnataka nichague kitambara kipya, aliye hai ana haki zaidi kuvaa mpya kuliko aliyefariki. Masala ya mwisho katika huu mlango ambayo ni masala ya 43. Qala walmar'atu fi dhalika karrajuli, hii nukta muhimu sana. Walmar'atu fi dhalika karrajuli, na mwanamke kwenye hili sawa na mwanamme. Haya yote tuliyozungumza ikiwemo kwamba sanda inatakiwa kuwa vitambara vitatu, kwa mwanamke ni hivyo kama ambavyo kwa mwanamme ni hivyo. Idh la dalila ala tafriq, kwa sababu hakuna dalili ya kutofautisha kwamba sanda ya mwanamke ina kikorombwezo hiki, ina kidubwasha hiki, sijui ina kitu gani. La, kama ya mwanamme ni thalathatu athwab, ya mwanamke vile vile ni thalathatu athwab. Katika maisha ya kawaida sanda ya mwanamke inaonekana ngumu kuiandaa kuliko sanda ya mwanamme kimazoea. Na mimi nilishaona wakati fulani wazee wanaandaa sanda, kwa kweli nilishindwa kuelewa, ijapokuwa sikuwa na akili ya kuelewa hivi wakati huo, lakini kama ingekuwa vitabara vitatu hivi havisumbui, lakini pale palishonwa vitu vingine sivikumbuki. Sijui kaambua kuna kanzu, sijui kuna kilemba, sijui kuna gauni, sijui kuna kitu gani, alafu ndo vinakuja hivyo vitambara vitatu, ili mradi tu ghasia. Kwa hiyo shekhe anasema angalizo hili, walmar'atu fi dhalika karrajuli, mwanamke kwenye haya mambo ya sanda ni sawa na mwanamme. Idh la dalila ala tafriq, kwa sababu hakuna dalili inayotofautisha kwamba sanda ya mwanamke ikae hivi, sanda ya mwanamme ikae hivi. Hakuna hiyo dalili. Watu wanapenda mara nyingi kwenye baadhi ya vitu Kutofautisha kati ya mwanamke na mwanamme ni jambo zuri, lakini kwenye mambo ya sheria tutofautishe pale ambapo sheria imetofautisha. Kama hakuna tofauti, basi ibaki kwamba msumeno ni ule ule. Mathalan, ukija kwenye swala aliyokuwa anaswali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inajulikana, na ndiyo swala ambayo anatakiwa aswali mwanamke na ndiyo swala inayotakiwa kuswali mwanamme, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, sallu kama raaitumuni usalli. Mathalan, swala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anapo sujudu anapanua mikono yake, hajibani hivi, sawa sawa, anapanua madamu kuna wasaa wa kupanua. Taban vidole vinaangalia mbele, vidole visiangalie hivi, vinaangalia mbele, alafu wewe unapanuka humu kiasi ya kwamba hata kama kuna bata, jogoo, mbuzi kakosa njia, anaweza akapita na hapa. Na unapanuka zaidi hususan pale unapokuwa mwenyewe. Lakini kama unaswali jamaa, zingatia haki za majirani zako. Kuna watu wanafanya makusudi, sasa hii ndio sunna, utapata tabu ustaz. Unapokuwa karibu yake anapanua hivi, unaweza ukakosa nafasi kwenye kusujudu, ukapenya na hapa ndio uweze kusujudu. Ukiwa mwenyewe jiachie, hewa ipite vizuri, lakini kama mko katika safu, yani achia kadri ya vile inavyowezekana, na mwenzako naye apate nafasi. Hivi ndivyo alivyokuwa anaswali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ndivyo inavyotakiwa watu waswali, wake kwa waume. Sasa kuna baadhi ya watu wametofautisha, wanasema unajua mwanamke kwa mujibu wa maumbile yake akijiachia hivi haipendezi, kwa hiyo anatakiwa ajibane. Ajibane abana nini? Anatakiwa naye aswali kama alivyokuwa anaswali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wanisau shaqaiqu rijali, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wanawake wamechimbuka kutoka kwa wanaume. Kwa hiyo kwenye vitu vingi hususan katika masala ya ibada wako sawa. Kama dhuhuri mwanamume anaswali nne, mwanamke pia ataswali nne. Watakuja kuachana huko, huyu akishaingia kwenye likizo ya mwezi huyu anaendelea, lakini akirudi kwenye mstari ni sawa na mwanamume. Qala wa amma hadithu Laila binti Qaif al-Thaqafiyya fi takfin ibnatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi khamsati athwab fala yasihhu isnaduhu. Ama hadithi inayosimuliwa na Laila bintu Qaif kwamba Bwana Mtume aliamrisha binti yake akafiniwe kwenye vitambara vitano, hii siyo sahihi. Lianna fihi Nuh ibn Hakim al-Thaqafi wa huwa majhul, kwa sababu katika mtiririko wa wapokeaji kuna bwana anaitwa Nuh ibn Hakim, huyu bwana hatambuliki, hajulikani, ni majhul, kama qala al-Hafidh ibn Hajar wa ghayruhu, kama alivyosema al-Hafidh ibn Hajar na wataalamu wengine. Qala wa fihi, lakini vile vile kwenye hiyo hadithi illatun ukhra bayanaha az-Zailai fi nasb ar-raya, kuna ila nyingine, kuna tatizo jingine amelibainisha al-Imam az-Zailai kwenye kitabu chake Nasb ar-Raya. Wa nahwuhu, na mfano wa hili katika mambo yaliyowekwa kwamba ni ya mwanamke tu, ma zadahu ba'dhum fi qissati ghasl ibnati an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam Zainab almutaqaddima, ni ile nyongeza walioizidisha baadhi ambayo si sahihi kwenye kisa cha kuoshwa binti yake Mtume ambaye ni Zainab. Eti Bwana Mtume alisema, au yalikuja katika yale yaliyokuja kutoka wale waliokuwa wanamuosha na kumkafini, wakasema fakaffannaha fi khamsati athwab, tukamkafini bi Zainab kwenye vitambara vitano. Qala fa innaha shadha au munkara kama haqqaqtuhu fi dhaifa, ziada hii ima itakuwa ni shadh au itakuwa ni munkar. Shadh ni nyongeza iliyoongezwa na mpokeaji lakini akaenda kinyume na wapokeaji wengine, na munkar ni nyongeza iliyoongezwa na mpokeaji dhaifu akienda kinyume na wapokeaji wengine ambao si dhaifu. Na hizi zote shadh na munkar ni aina ya dhaifu. Kwa hiyo Sheikh anasema hiki kipengele fakafanaha fi khamsati athwab, ima itakuwa ni shadha au munkara, kama anasema nilivyobainisha Na kulihakiki hilo kwenye kitabu Silsilatul Ahadith Adhaifa. Mwisho wa mlango huu wa takfinu almayit. Kabla mlango huu wa 12 hamdul jinazati wattibauha, naomba kama mtaridhia kwa leo tuwache ili tuanze mwanzo kabisa kwenye majlisi ya juma litakalofuata insha Allah taala. Muda uliosalia iwe ni fursa kutumia kwa ajili ya maswali kama yatakuwepo. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu.